Nikasema wow, kumbe wakati wa Bwana ukifika yeye hutengeneza njia. Na sasa katika prayer summit ni wakati wake umefika, ataitengeneza njia pasipo njia, na wale aliowakusudia watavushwa na wafike mahali. Kwa nini? Kwa sababu ni kipindi ambacho anaandaa kanisa lake kwa ajili ya unyakuo. Ni kipindi ambacho yuko kwenye matengenezo, na yule ambaye moyo wake utakuwa tayari kutengenezeka, basi ujijue wewe ndio kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kipindi cha mavuno, naomba nihame hapo, hicho ni cha kwanza. Na sisi ni watendakazi pamoja na Bwana, tutakao kuwa tunatenda kazi, lakini pia tukiwa ni sehemu ya mavuno yake. Amina. Mstari wa pili ambao tunaangalia sehemu ya pili, kwa sababu ni kipindi cha mavuno na Bwana amesema ni kipindi cha mavuno, twapashwa kumaanisha. Twapashwa kumaanisha. Twapashwa kumaanisha. Hakuna mtu anayelima shamba akapanda mimea akitazamia mavuno alafu akaenda shambani kwa ulegevu wakati wa mavuno. Akalegea wakati mavuno yake yalishakuwa tayari, alafu yeye akaanza kusema nitaenda kesho. Nilimuona mmoja kule Urama, kila siku anasema natafuta mahali pa kuweka vitunguu, natafuta mahali pa kuweka vitunguu, natafuta mahali pa kuweka vitunguu. Sasa sijui alikuwa serious, mimi sikumuelewa. Badala ya avune mavitunguu vyake kutoka shambani aweke hapo nyumbani kwake, ndio atafute mahali pa kuvihifadhi. Natafuta, natafuta, natafuta. Haya, siku ndo amepata leo, anaenda shambani kesho ndo avune. Waizi walikuja usiku wakachukua vitunguu vyote. Sasa hakuna mtu anayelima shamba lake akapanda mazao yake akaacha kumaanisha katika mavuno ambayo anakusudia kuyavuna. Na katika mavuno anayokusudia kuyavuna, ili aweze kumaanisha, lazima athamini yale mavuno. Lazima athamini yale mavuno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika kuthamini yale mavuno ndipo sasa mtu huyu atakuwa mkakamavu. Hii kumaanisha unakuthamini, alafu unaingia kwenye ukakamavu. Kwa nini nasema haya? Nasema haya kwa sababu tumesema sisi ni sehemu ya mavuno tunaokuja kuvuna, pamoja na kwamba sisi bado ni watendakazi pamoja na Bwana shambani mwake katika wiki hiyo. Pamoja na tena sisi ni mavuno. Sasa tusipoweza kumaanisha kwenye utendaji wetu, tutayazuilia mavuno kuvunwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusipoweza kumaanisha, tusipoweza kutenda vyema, kila mmoja katika eneo lake, tutazuilia mavuno kuvunwa. Na mimi pia nisipokaa vizuri, sitaweza kuwa vuno la Bwana katika siku hii. Kwa hiyo natakiwa niwe mkakamavu. Kwanza nithamini ule utendaji Bwana ameniweka ndani yake, na niwe mkakamavu katika kutekeleza ninachotakiwa kutekeleza. Kama ni watu wa maombi, ni kuomba kwa bidii. Kama ni chochote kifanyike kwa bidii, ili kuweza kuzalisha matunda yanayotokana na mavuno ambayo yatakuwa yamevunwa. Nenda mimi katika Waamuzi, ukakamavu. Waamuzi sura ile ya 7, ukakamavu. Waamuzi sura ile ya 7 mstari ule wa 5. Ni habari ndefu sasa mimi nitaielezea tu, lakini nitaielezea tu, ila nitasoma tu kidogo hapa. Anasema, kisha Yerubaali, yaani Gideoni, na watu wote waliokuwa pamoja naye wakaondoka na mapema, wakapiga kambi yao karibu na kijito cha Harodi. Na kambi ya Midiani ilikuwa upande wao wa kaskazini, karibu na kijito cha Harodi. Na kambi ya Midiani, ilikuwa upande wao wa kaskazini karibu na mlima wa More bondeni. Bwana akamwambia Gideoni, watu hawa walio pamoja nawe ni wengi. Hapo Gideoni alikuwa anaandaa watendakazi kama ambavyo tunajiandaa sasa hivi.
Kwa ajili ya kufikia kwenye utendaji kazi. Sasa Gideoni alikuwa ametumwa kwa ajili ya kwenda kuwaokoa wana wa Israeli katika mikono ya Wamidiani, ambapo Mungu aliwaingiza huko walipokuwa wamemkosea Mungu. Sasa ilikuwa imefika ni wakati wa mavuno. Mungu anataka kuvuna taifa lake sasa, kuwaondoa katika ile mikono ya watesi wa ambaye ni Wamidiani. Ndipo sasa akawa amemtuma Gideoni. Na alipomtuma Gideoni, sasa Gideoni akaandaa jeshi ambalo atakwenda nalo. Sasa Bwana anamwambia watu hawa walio pamoja nawe ni wengi mno, hata nikawatie Wamidiani katika mikono yao. Wasije Israeli wakajivuna juu yangu wakisema, mkono wangu mwenyewe ndiyo ulioniokoa. Basi sasa enda tangaza habari masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu awaye yote anayeogopa na kutetemeka na arudi aondoke katika mlima wa Gileadi. Si ndio mimi nilipita nikawauliza kama kuna mtu amelazimisha. Haya, kuna mtu amelazimishwa tena? Ni tabia ya Mungu. Si unaona Mungu amemuuliza Gideon. Akamwambia kwamba waulize, waambie kama kuna mtu anaogopa na kutetemeka akae pembeni. Ama kama kuna mtu amepangwa kwenye idara anayeona kwamba hii mimi naona hii siiwezi, basi anaweza akamuona kiongozi wake, alafu tukaona tunambadilisha vipi. Amina. Kwa hiyo anasema aondoke katika mlima wa Gileadi. Ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu wao, wakabaki watu 10,000. Wao unaonaje hapo? Walikuwa watu 32,000. Wote wamepangwa na Gideon wanaenda kwenye vita. Lakini ilipokuja tu kauli, jamani, nani anasikia hofu? Zaidi ya nusu, kwa maana karibu robo tatu. Ni robo tatu na zaidi. Walikimbia, waliondoka wakaenda. Sasa wewe fikiria hawa watu waliokuwa wamejikusanya kundi wanaenda vitani. Hiyo vita wangeipiga kweli? Si wangeshinda? Mungu asingejichukulia mavuno pale. Kwa sababu walionekana ni wengi, wakaonekana kama vile wana ujasiri, lakini ndani yao kulikuwa na hofu, kulikuwa na kutetemeka katika utendaji wao, katika kile wanachokwenda kukitenda. Kwa hiyo utayari wao ulikuwa haupo, hawakuwa wakakamavu, na wengine labda hawakuthamini kile walichokuwa wanaenda kukifanya. Kwa hiyo watu 22,000 wakarudi nyuma, wakaenda zao, wakabaki watu 10,000. Bwana akamwambia Gideon, hata hawa bado ni wengi, hawa bado ni wengi mno, walete chini. Mungu akasema hawa watu waingize kwenye jaribu, chini majini, nami nitawajaribu huko kwa ajili yako. Kisha itakuwa ya kwamba yule atakayekunywa, yule nitakayekuambia huyu atakwenda pamoja nao, ndiye atakayekwenda pamoja nawe. Na mtu yule nitakayekuambia huyu hatakwenda pamoja nawe, basi mtu huyo hatakwenda. Basi akawaleta watu chini ya maji, chini majini. Bwana akamwambia Gideoni, kila mtu atakayeramba maji kwa ulimi wake kama vile arambavyo mbwa, huyo utamweka kando. Kadhalika kila mtu apigaye magoti kunywa, na hesabu ya hao waliokunywa kwa kuramba wakipeleka mkono kinywani ilikuwa ni watu 300, bali watu wengine wote walipiga magoti kunywa maji. Bwana akamwambia Gideoni, kwa watu hawa 300 walioramba maji nitawaokoa, nami nitawatia Wamidiani katika mikono yako. Lakini watu hawa wengine wote waende zao, kila mtu mahali pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaona jinsi ambavyo Mungu ametenda kazi. Sasa hizi ni tekniki ambazo Mungu anazitumia, na mimi nazitumiaga sana kwenye utendaji kazi. Nazitumia sana. Naweza nikamwambia mtu kitu na mtu asielewe kwa nini nimemwambia vile, lakini ndio amepelekwa kwenye kunywa maji ili tuone kwamba anakunywa maji kwa kuramba ama anakunywa maji kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kipimo lazima kiwepo. Mtu unaweza ukakutana na kila mtu akakwambia, kila mtu anaweza akasema kila kitu. Lakini inapofika kwenye kipimo ndio kitakachozungumza. Na Mungu ndio anafanya hivyo. Sasa watu 32,000 wamebaki watu 300. Watu 31,700 wote walikuwa sio wapiganaji, lakini walikuwa wamejaa. Kwa hiyo walikuwa wakionekana, wanaonekana ni jeshi, lakini kulikuwa hakuna jeshi hapo. Jeshi ilikuwa ni watu 300 tu. Kwa hiyo unaweza ukawa na kundi kubwa la watu, lakini ukajikuta kwamba sio watu. Kwamba kumaanisha tunasema tuwe wakakamavu, kwamba katika utendaji tunahitaji kuwa wakakamavu, na ili kuweza kuwa mkakamavu lazima uthamini kile unachokwenda kukitendea kazi. Usipoweza kuthamini, hata katika utumishi tunao hiyo inafanyika sana.
Leo hii mtu atakwambia mtaanza kutumika, hata wiki hata maliza anaanza kunungunika. Sasa huyu ni mkakamavu? Huyo sio mkakamavu. Huyo amethamini kile ambacho anatakiwa kufanya, hajathamini. Kwa hiyo huyo sio mtendakazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mwingine unakuta ndio umemweka tu kwenye kipimo, unasema ngoja nione, nimweke huyu kwenye kipimo cha mwezi mzima nione itakuwaje, ama miezi miwili, hata nusu haijafika. Unaona Mungu anasema huyo mweke pembeni, atakusumbua. Safari ambayo unaenda nayo bado ni ndefu, atakusumbua kabla hujafika hata robo yake. Mweke pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uthamani wa kile unachokifanya ama ambacho kiko mbele yetu ni cha muhimu sana sisi kuweza kukitambua. Sasa kama mtendakazi, tusifurahie tu kwamba tunaenda kuingia kwenye kutenda kazi, hapana. Thamini kwanza kile ambacho ulichopewa kufanya. Thamini ile nafasi uliyopangiwa kuifanya. Thamini hiyo prayer summit yenyewe uithamini, ndio utaweza kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiichukue tu kama semina ya kawaida. Tumesema sasa ndio tukatangulia ya kwanza kwamba ni semina ya mavuno. Sasa thamini kile ambacho Mungu anakuja kukifanya ili ndio kwenye eneo lako uweze kufanya vyema. Amina. Kwa hiyo sasa ndio huyu akaambiwa sasa mimi nina watu nataka kuwatambua hapo. Kwa hiyo watu wote wakarudishwa, watu 31,700 wote wakarudishwa nyumbani, wakabaki watu 300 peke yake. Ukiweka katika hesabu ya kibinadamu na akili ya kibinadamu ni hesabu ambazo zimepishana kwa umbali mkubwa sana, lakini ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Kwa hiyo unaweza ukajikuta mkawa na watu 50,000 lakini akawa mtendakazi ni mmoja kati ya watu 50. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunaona kumaanisha hapo, tumeona Gideon alifanya hivyo na watu hao waliobaki wakawa wametenda. Sasa wingi wa watu sio utendaji. Tunaweza tukajikuta kwamba hili nataka kulisema pia kwa sababu kuna idara ambazo zina watu wachache. Unaweza mkawa watu, hata ukawa mtu mmoja tu na ukajikuta ukatenda kazi vizuri, kwa sababu ukishathamini kile ambacho unachokifanyia kazi, ukishamthamini yule unayemtumikia na ukawa mkakamavu katika utendaji, unaweza ukafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ni la pili. La tatu, kudhamiria. Nataka niende haraka ili niweze kumaliza. La tatu ni kudhamiria. Lazima tudhamirie. Lazima tudhamirie. Lazima tudhamirie katika kile tunachokifanya. Na katika kudhamiria lazima pia thamani, yani hapa kwenye thamani hatuondoki, ili iweze kuwa thamani hapa, thamani ya kile ninachokitendea, ili niweze kuwa mtendaji mzuri katika semina hii ambayo inayokuja, lazima nithamini kile kilichoko. Sio mtu utoke hapa alafu unatoka unaanza kwenda kusema sema vitu vya ajabu ajabu ambavyo havieleweki, na wewe ulikuwa ni mmoja wa watendakazi. Hapana, unajipiga defrau wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani umejipeleka kwenye gari la Mungu ukajigongesha hapo wewe mwenyewe. Ni hasara kubwa sana kwako wewe. Ni afadhali kwa mapema hii kabla hujaanza kazi, kama unaona huna uwezo wa kuthamini kazi ambayo ulioitwa kufanya, eneo ambalo uliotengwa kufanya, prayer summit yenyewe na ile kazi ya mavuno ambayo Bwana anataka kuivuna, ni afadhali useme mimi Mungu naomba, naombeni mimi naomba siwezi, nataka nikae chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili usije ukabeba laana badala ya baraka. Mwanzo tumeanza vizuri tukisema tunataka tupokee baraka na tunaamini kwamba tutapokea baraka. Lakini sasa ndio tunataka kutembea kwenye zile kanuni zitakazotuwezesha sisi kuweza kufikia hiyo hatua ambayo tulianza nayo. Amina. Ya kupokea baraka. Kwa hiyo anatakiwa nidhamirie. Na tutakwenda kwa Nehemia. Nehemia ni mwalimu wetu mzuri sana wa kudhamiria. Nehemia, kitabu cha Nehemia sura ile ya 4. Nehemia sura ile ya 4 mstari ule wa 13. Nehemia sura ya 4 mstari ule wa 13, Biblia inasema hivi. 4 mstari wa 13. Biblia inasema ya kwamba nikatazama, naanzia mstari wa 13. Basi nikakwea nikaweka watu mahali pa chini pa nafasi iliyokuwa nyuma ya ukuta, mahali palipokuwa wazi, kwa kadiri ya jamaa zao, nikawaweka wenye panga zao na mikuki yao na pinde zao, nikatazama. Nikaondoka nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine waliobaki, msiwaogope. Mkumbukeni Bwana aliye mkuu mwenye kuogofya, mkawapiganie ndugu zenu na wana wenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu. Kisha ikawa adui zetu waliposikia ya kuwa tumekwisha kupata habari na ya kuwa Mungu amelibatilisha Shauri lao. Ndipo sisi sote tukarudi ukutani, kila mtu kwa kazi yake. Ikawa tokea wakati huo nusu ya watumishi wangu walitumika katika kazi hiyo, na nusu yao wakaishika mikuki na ngao na pinde na dirii na maakida waliokuwa nyuma ya nyumba yote ya Yuda. Watu wale walioujenga ukuta na wale waliochukua mzigo walijitweka wenyewe. Kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja, na kwa mkono wake wa pili alishika silaha yake. Nao wajenzi na kila mtu alikuwa na upanga wake umefungwa ubavuni mwake. Ndivyo alivyojenga. Na yeye aliyepiga baragumu alikuwa karibu nami. Haya ni maneno ambayo Nehemia anaelezea jinsi ambavyo ile kazi walifanya kujenga ule ukuta wa Yerusalemu ulikuwa ni ngumu. Ukisoma hapo unaona kama ilikuwa kawaida, lakini ilikuwa ni ngumu. Lakini kitu ambacho kiliwapa faraja ni kwa sababu Mungu alikuwa ameshawatangazia mwisho kabla mwanzo. So walipojifunga kiume, wakaweka mkuki wao hapo, wakafanya hivyo, wakaweka panga lao si wapi kiunoni na nini. Walifanya vile kwa sababu tayari walijua ushindi ni wa kwao. Kwa hiyo walikuwa tayari kupigania ule ushindi ambaye tayari walikuwa wanaujua. Na sisi kwenye Prayer Summit tulishaambiwa kwamba ni kipindi cha mavuno, ni semina ya mavuno. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tunatembea nacho kwamba Bwana ameshatupa mwisho kabla hatujaanza. Kwa hiyo katika utendaji wetu tunatakiwa kutenda kazi tukijua kabisa kwamba tunavuna kwa ajili ya ufalme. Bwana anavuna, na ili aweze kuvuna ananihitaji mimi. Kwa hiyo lazima nidhamirie kutenda, lazima nidhamirie kuvuna, na ili niweze kuvuna thamani ya kazi hii lazima niione, nisifanye kwa ulegevu. Isipoweza kuona thamani ya mavuno, na thamani ya mavuno hautaweza kuiona kama huruma ya Mungu haitaingia ndani yako. Huruma na upendo visipoingia ndani yako hautaona. Unajua kuna kushangilia, ameokoka, ameokoka, lakini hakuna kitu kinagusa kule ndani. Yaani kuna ile furaha ya kule ndani, furaha ile anasema ni furaha, mwenye dhambi moja akitubu na siku moja tutakwenda naye juu. Yaani unapata furaha kwamba nimempata ndugu yangu. Hiyo ni lugha nyingine, ni sura nyingine ya kiwango chengine. Lakini tunaweza tukawa hata hivyo tuko kanisani na ukaona tu mtu ameokoka hapo na isiguse ndani ya moyo wako. Jamani, kweli uongo? Utasema tu kwamba aliokoka mtu, lakini kuna kitu kimefanyika ndani ya moyo wako kupitia yule mtu aliyeokoka. Sasa sisi kama watendakazi, kwa sababu hayo mambo yanafanyika katika ulimwengu wa roho, lakini lazima ndani yangu ule upendo wa Mungu uonekane, huruma ya Mungu ionekane, ndipo nitakapoweza kuthamini na ndipo nitakapoweza kudhamiria kufanya yale aliyokuwa anatakiwa kufanya. Kwa maana yake ni nini? Nitajifunga kiume kama walivyojifunga hawa. Hawa walibeba kila kitu, mkono mmoja wakajenga, mkono mmoja wakashika silaha. Wenye kufanya hivi, yani kila mmoja alikaa kwenye nafasi akiwa amedhamiria, kwa sababu waliujua mwisho, walijua nini kinakwenda, yani waliyajua matokeo. Kwa hiyo katika utendaji wao walikuwa wanatendea kazi matokeo. Walikuwa hawatendei kazi kubahatisha. Walikuwa hawatendei kazi tu kwamba tunatenda tu kwa sababu tuko walikuwa hawatendi tu kazi kwa sababu tuko kwenye semina ya siku 7 kwa hiyo basi walikuwa wanatendea kazi matokeo ambayo walikuwa wanayajua. Na sisi kama watenda kazi, tutakapokuwa tunatenda kazi, lazima tuwe tunatendea kazi matokeo. Mimi najua ni mavuno, na hakikisha kabisa kwamba nitakuwa natendea kazi matokeo, kwamba chochote kile ambacho Mungu atakachokiweka kwenye kinywa changu kwa ajili ya kusema, lazima kizae matokeo. Lazima kizae matokeo ndani ya mtu, matokeo ambayo yatasababisha yule mtu awe vuno la Bwana. Whether ameokoka, amekaa miaka 50 kwenye wokovu, me I don't care.
Wewe ni mtumishi wa Mungu, umehubiri mpaka ukapitiliza, wewe ukajua Biblia yote na ukawashinda watumishi wote. I don't care. Lakini ninachojua ni kwamba kama utakuweko hapa na wewe ni vuno la Mungu, basi na ukavunwe. Na mimi kama nitakuwa hapa na mimi ni vuno la Mungu, na mimi nikavunwe katika eneo langu. Amina. Kwa hiyo kila mmoja anayetenda kazi atendee kazi matokeo. Kwa hiyo na mimi hapa nitaka kutendea kazi matokeo. Na matokeo tumeyaona, tumeyajua, ni kudhamiria. Hawa kina Nehemia wasingeweza kumaliza kujenga ule ukuta, maana vitisho vilikuwa ni vingi. Na msifikiri kwamba Bwana anavyosema kwamba ni wakati wa mavuno, adui atakuwa amelala, atakuwa macho. Na atakavyokuwa macho, ina maana mashambulizi yatakuwa ni makali. Usifikiri utavuna tu, eti utaenda shambani kuvuna, pana. Kuna mashambulizi yatakao kuwepo. Sasa kudhamiria, sasa unadhamiria ili kujizatiti kukabiliana na kila shambulizi litakalokuwa linajitokeza, ili mradi Bwana tunamaliza semina, amechukua mateka, amechukua mavuno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe. Kwa hiyo chochote kitakachokuwa kinaonekana kwamba kinasimama kama pingamizi, ni jukumu langu, ni jukumu lako kuhakikisha kabisa kwamba unazuia. Kwa nini? Kwa sababu unajua ni wakati wa mavuno. Kwa hiyo tunakuwa alert, tunakuwa macho kuhakikisha kabisa kwamba shetani hakatizi kuzuia. Haleluya. Amina. Namaliza hiyo, niingie kwenye nyingine. Le ya tatu ni kwamba tunatakiwa tuwe hodari. Tunatakiwa kuwa hodari na moyo wa ushujaa. Huyu ni Joshua. Nasema na wewe mambo yale ambayo ni ya kawaida tu, ambayo ni ya utendaji. Huyu ni Joshua ambaye aliambiwa na Bwana uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kwa sababu katika Joshua sura ile ya kwanza, andika Joshua sura ya kwanza, okay, nimalizie. Joshua sura ya kwanza mstari ule wa 5. Joshua sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 11. Joshua sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 11, Biblia inasema, Joshua sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka ule wa 11. Anasema hapata kuwa mtu yeyote hapata kuwa mtu yeyote, hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyo, ngoja. Anasema mstari wa 5, naanza tena. Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba tunatakiwa tuwe hodari, lakini niweze kuwa hodari ina maana kwamba natakiwa nitende sawa sawa, nitende sawa na unavyotakiwa, nitende sawa sawa na ninavyotakiwa, nitende sawa sawa na ninavyotakiwa. Ndiposa maanake Joshua ameambiwa akifanya hivyo ndivyo atakavyoweza, ama ndipo atakapoweza kuwarithisha taifa la Israeli katika nchi ya ahadi. Atawarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao. Sasa moyo wa ushujaa na huo uhodari ambaye tumeambiwa ama Yoshua aliambiwa Uhodari unaweza ukawa katika nguvu za mwili, lakini uhodari pia unaweza ukawa katika nguvu za kiroho, na uhodari pia unaweza kuwa katika kutenda, katika utendaji. Sasa hapa tunaangalia uhodari na ushujaa katika maeneo yote, kwamba ni maeneo ya kutenda. Tunatakiwa kuwa hodari katika kutenda, kwa sababu kuna kitu ambacho tunakitazamia kiweze kwenda kutokea mwisho ama baada ya katika semina hii, kwa ajili ya kila mmoja atakayekuja akiondoka aondoke akiwa amebeba furushi lake alilokuwa ameitiwa ama amekuja kupokea. Lakini sasa lazima kuwepo na mtu atakayeweza kusimama. Hapa Yoshua anatakiwa yeye asimame ili awarithishe wale watu katika ile nchi ya ahadi. Na sisi kama tulivyoona, sisi ni watendakazi. Bwana anatutegemea sisi na kututazamia sisi tuweze kuwaingiza wale watu katika ile hatua ambayo watakaokuja wanaotakiwa kufika, kwamba kila mmoja atakayekuja aweze kufika katika lile kusudio, hatima ya kusudio ambalo Mungu alikuwa amekusudia kwa ajili yake aweze kufika. Lakini lazima kuwepo na mtu atakayekuwa amesimama. Kama hakuna mtu aliyesimama, hakuna mtu atakayeweza kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake ni kwamba tutakuwa na vipindi vingi, kutakuwa na vitu vingi. Kwa mfano, tangu tunaanza ibada, kuna watakaoongoza sifa, sio watakaofanya. Yaani kuna maeneo ambayo yatakuwa yamebebwa na wahudumu wa aina fulani. Sasa wahudumu wa aina hiyo wanatakiwa wasimame katika uaminifu kwenye lile eneo ambalo la kuhakikisha kwamba kila mmoja anaandaliwa moyo wake na roho yake kwa ajili ya kuja kuvunwa na Bwana. Na kuandaliwa kwake iwe ni katika roho sasa, kwamba kila mmoja inapofika kwamba tunaingia kwenye, iwe ni kwenye kunywa chai, iwe ni kwenye ndo tunakunywa chai. Kuna watu ambao wakikaa kwenye chai ni watu wa mizaa, watafanya mizaa we, alafu saa hiyo hiyo wakimaliza mizaa wanakuja kusimama madhabahu na kuja kuanza kazi ya Mungu. Jamani, hilo naomba lisiwepo kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni watendakazi, tena especially mahali pa Mungu ni mahali ambapo hapahitaji. Biblia ishatuambia katika Zaburi sura ile ya kwanza, ni heri mtu yule ambaye asiyekaa katika baraza la wenye mizaa. Kwa hiyo sasa tunapokuwa tume mean business, yani tumemaanisha katika kazi ambayo iliyotuleta kwenye mkusanyiko huo, mimi natakiwa kuwa hodari na niubebe moyo wa ushujaa katika kile ninachotakiwa kukifanya. Kwa maana hata nikimwona mtu mwingine ama mwenzangu anafanya, na mimi niwe sehemu ya kumsaidia huyo mtu ili kupitia yeye asije akaharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asije akaharibu. Kwa hiyo lazima mazingira yawe yanaonekana yamebeba utukufu wa kiutendaji unaotazamia kusudi la mavuno tangu mwanzo mpaka mwisho. Sio sisi tena watu wamekuja ni wageni, alafu ndio wanatukuta sisi ndio tuko kwenye mzaa mpaka tunazama. Inafika wakati hata waseme, kwa mfano kwenye ile semina tuliomaliza ya watumishi, inafika saa kwamba tumesema tunakuja ndio tunaingia, wanaohusika na sifa hawako, mpaka mimi natoka nyumbani nakuja kuanza kusimama na kuongoza sifa. Sasa kitu kama hicho tena, ama ni maombi ama ni yani, najaribu kutoa mfano kwamba ni hapana, kwamba tuwe alert, uhodari wetu uwe katika utendaji, katika mioyo yetu, katika roho zetu, na hata katika kukaa kwetu katika semina, kwamba tuhakikishe kabisa kwamba tunapokuwa kwenye kusanyiko, sisi ndio tuwe kielelezo cha kutengeneza mazingira, atmosphere, mazingira ya eneo la mahali hapa liwe limebeba utukufu. Sio sisi ndio tutengeneze mazingira ya mahali hapa kuondoa utukufu, hapana. Bali sisi ndio tunatakiwa kuleta lile wingu likae mahali hapa, kwa sababu ukiijenga ile, yani mimi nikiwa na hofu ya Mungu ndani yangu niko hapa, na wewe ukawa nao, na wewe ukawa nao, na wewe ukawa hapa, ile atmosphere itakao kuwepo mahali hapa, akija mtu ambaye amekaa kimzaa mzaa, atatafuta ingie kwa mlango gani hata upata. Kwa sababu gani?
Tumefunika na wingu la Mungu. Kwa hiyo sisi twapaswa kuwa kielelezo kama viongozi, kama watendakazi. Sio watu wanakuja ni wageni wanakuja alafu unawakuta hapo mmesimama tena mko kule nje ndio mwapiga story. Yaani nyinyi mmekaa kama vile ambaye tena ni wageni kabisa, tena ambaye hamjaokoka ndio mmekuja kwenye semina. Wakati sisi ndio tunatakiwa kuonyesha mfano, kuonyesha njia, kuonyesha dalili zote za kuonyesha kwamba ni kitu gani kinatendeka mahali hapa, kwamba Mungu yuko mahali hapa. Kwa hiyo ili mtu hata akifika hapo tu hali yake inabadilika, hata kama alikuwa amekuja kimzaha, amekuja kwa namna gani, hofu ya Mungu akutane nayo, kwa sababu sisi tunaokwenda kumhudumia ama tunaompokea, hofu ya Mungu inakuwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunakuwa katika uhodari huo kwenye utendaji wetu na katika roho zetu na katika mioyo yetu, kwamba tuhakikishe kabisa kwamba tunakaa na unyofu wa moyo mbele za Mungu. Mizaa tuache. Mimi kwanza hata niwaambie, mizaa tuache. Vijana mlioko hapa, mizaa muache. Biblia imekataza, sio mimi nasema. Kasome Zaburi ya kwanza utakutana nayo. Amina. Kwa hiyo muache mizaa, kwa sababu watu tuliookoka mizaa hatupashi kuwa nayo. Hatupashi kuwa nayo. Kwa sababu mzaa ni mlango wa shetani. Ni mlango mzuri sana wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi hapo naomba nisiseme sana, lakini neema Mungu itutoshe ili tuweze kujua tunakaaje, na sio kwenye prayer summit peke yake. Jenga mazingira hayo juu yako wewe mwenyewe katika maisha yako hata baada ya prayer summit. Amina. Namba 5. Namba 5 nishaisema. Namba 5 hii nishaisema, hii ndio ilikuwa ile niliweka kwa utangulizi. Kwa hiyo namba 5, husika kikamilifu. Husika nitamaliza na hii. Nitamaliza na hii alafu nitaruhusu maswali, then tutaona nini tunafuata mbele. Naomba ni mengine nitabaki nikienda kusema nikisema sema wakati tutakapokuwa tunaendelea na vikao vyetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja anapaswa ahusike kikamilifu katika kutenda ama kutekeleza yale ambayo anayotakiwa kuyatekeleza kama mtendakazi, na iwe ni katika eneo ulilopangiwa ama eneo lengine la mtu mwingine. Usije ukaona kwamba kuna eneo ambalo halijakaa vizuri alafu na wewe uko, alafu kisha ukajifanya unanyamaza, alafu baadaye ndio unakuja kusema mimi niliona, lakini sasa nikaona nisije nikaingilia, sio na baba. Hiyo sio roho ya Mungu, kwa sababu roho ya Mungu inabeba masaidiano. Ziko roho za masaidiano. Kwa hiyo kila mmoja ahakikishe, ndio maana kuhusika kikamilifu. Unapohusika kikamilifu, unakuwa umebeba ile roho ya masaidiano ndani yako kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kile ambacho kinatakiwa kutekelezeka ama kile kinachoonekana kinaenda kuharibika kisiharibike. Kwa hiyo unasimama pale mahali kukava eneo, na hata kama ni eneo ambalo watu wanaharibu labda kwa sababu ya mizaa kama hivyo ninavyosema, ama kwa sababu kuna watu wengine huwa hawasikii. Hata hivi tunavyosema, kifika sikio utawakuta wanafanya mzaa. Kuna watu wengine hawasikii, wengine wanasahau kwa sababu ya mazoea ambayo tuliozoea, lakini neema Mungu iweze kututosha ili tuweze kuhusika. Kwa maana tunapozungumza kuhusika, ina maana kwamba hapa nafsi